Yes, mambo vipi mtazamaji wa M15 TV, karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo. Asante kuchagua wewe, na unachotakiwa kufanya sasa hivi kokote pale ulipo, nenda duka lolote, agiza mtindi kunywa, mimi nitalipa. Niko na Uchebe, shabiki na mwanachama klabu ya Young Africans. Tuko hapa kuja kuzungumza mengi mazuri ya kimichezo. Cha msingi tu mwalike mwenzio aje kutizama hiki ambacho tunakwenda kuzungumza. Uchebe, mambo vipi?
Bwana, mimi niko njema, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kibali na bahati na neema pia za mapenzi yake. Kwa leo tena tunakuja kukutana ndani ya M15 Media TV, sio?
Bwana karibu. Kapteni huyu
Yes, ya nambari 15 huyu beki kisiki.
hatari, unamtamani?
Namkubali. Namtamani kweli kweli. Akija Jangwani
Sawa
lazima tupige makofi namna hii.
sawa sawa.
Yes.
Bwana Uchebe, kwenye ulimwengu wa mpira wa miguu hapa Tanzania umegubikwa na story ambayo inahusisha nyinyi Young Africans kutoa barua, na barua yenu kupitia ukurasa rasmi wa klabu yenu pendwa Young Africans iliweza kutoka kwamba hamtocheza kwa maagizo yote yatakayotokea, lakini bodi ya ligi tayari wameshatoa tarehe 15 Juni ndo mchezo utaenda kupigwa kati yenu nyinyi Young Africans wenyeji dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Kwa nini hamchezi tena Uchebe, na kati mlitoka na gari kutoka mlikotoka mkawafata kule maskani yao Simba kule Mbweni, mkawafata mkataka mcheze nao Bunju kule, ilikuwaje sasa hivi tena mnawaruka hamtaki kucheza nao Uchebe?
Yes, mimi niseme kwamba kwanza nianze na hiki cha mwisho. Kipati cha mwisho hiki.
Cha kuwafuata
Tulimfuata mai wetu kule Bunju. Unajua la ya maisha ipo hivi. Ukiona umeoa na umetambulisha, umefunga ndoa, umezaa nayo watoto. Umenielewa? Ikifika stage mke ameenda kwa wakwe, kwani mume uruhusiwi kwenda kwa wakwe?
unaruhusiwa.
Hey, bwana nimekaa muda mrefu, kuna shida gani? Mmekaa na mke wangu au mmeshaoresha tena? Ndio maana tukamfuata Bunju.
Sawa.
Muda mrefu sana. Unajua toka mwezi gani? Mwezi Januari, ilikuwa Januari, Disemba kama sijakosea. Ndio ambapo tulikutana naye tukampa kibinyo tena. Umenielewa? Akasema tutakutana sisi ni people tutakutana. Tukamwambia asante. Tukamsubiria tarehe 8, tukaona amekula chobingo, tukajua yuko Bunju. Tukamfuata kwa wakwe pale Bunju. Pale Bunju kwa wakwe. Tukamfuata. Tulivyomfuata bahati nzuri tukaambiwa mke wako yuko safarini.
Sawa.
Kwa sababu najua mke wangu ni mfanyakazi. Tukasema haina shida. Akirudi atarudi na mapato. Lakini umesema kwamba bodi ya ligi wameipangia ratiba au tarehe ya mchezo dhidi ya Yanga. Yanga dhidi ya Simba.
Tarehe 15 sio mbali.
Yanga hajapangiwa. Yes, Yanga hajapangiwa tarehe.
Kumbe tarehe ni ya nani dhidi ya nani?
Bodi ya ligi dhidi ya Simba.
Haya, acha bwana. Wewe Uchebe, hebu heshimu mamlaka bwana. Bodi ya ligi atachezaje na Simba?
Sikiliza.
Na kati mechi ni ya Yanga dhidi ya Simba?
Ngoja, pale bodi ya ligi hakuna wachezaji ambao walishaicheza mpira.
Sasa hivi hawachezi.
Hawachezi. Watacheza.
Kwa nini watacheza?
Ngoja, Yanga hajapangiwa tarehe.
Sasa kumbe taarifa inasema mchezo upi dhidi ya upi?
Bodi ya ligi dhidi ya Simba. Ngoja nikwambie.
Hiyo taarifa ipi?
Ngoja taratibu.
Mpya ya kwako?
Ndio nakupa sasa. Umenielewa? Yanga ametoa malalamiko TFF. Amesikilizwa? Yanga ametoa malalamiko TFF. Amesikilizwa?
Tunasubiri.
Tunasubiri kusikilizwa. Bodi ya ligi, ngoja,
Sasa mamlaka silishaamua, simeshasikilizwa wakaamua.
ngoja. Bodi ya ligi walisema ile game namba mchezo namba 184 ambao ulikuwa tarehe 8 mwezi wa 3 unafanywa uchunguzi. Mmepewa majibu ya uchunguzi, wamechunguza nini? Na wamebaini nini?
Labda klabu imepewa tayari.
Nani?
Klabu
Ngoja kwanza. Tunavyozungumza klabu ni wanachama pamoja na mashabiki. Umenielewa? Wanachama pamoja na mashabiki.
wanaowakilishwa na viongozi.
Viongozi ni sehemu ya utendaji wa klabu.
Watendaji ndio walishapewa majibu wanaocheza.
Ngoja. Ngoja. Umenielewa? Pia ujue wakati wanatoa taarifa kwamba inaenda kufanyiwa uchunguzi, ilitolewa pia kwa umma. Umma umejulishwa kwamba wamechunguza, wamebaini nini?
Hapana.
Umma si ndio ulilipa nani viingilio? Walinunua tiketi. Adhima ya tiketi zao wamepewa?
Hapana.
Hapana. Majibu ya kwamba tumechunguza yule waliosema wamembaini Kwenye picha kwamba aliwazuia Simba kufanya mazoezi, amechukuliwa hatua gani?
Sasa ndio maana wametumia busara ya kuamua mchezo uchezwe.
Ngoja kwanza. Mpira unaendeshwa kwa busara au unaendeshwa kwa sheria, kanuni na taratibu?
Busara huwa inatumika Uchebe.
Nyinyi mnachanganya mambo.
Leo mnataka kanuni itumike.
Ngoja, mnachanganya mambo, nataka niwaambie. Mnachanganya mambo.
Mambo gani?
Busara sio sehemu yake. Yaani ukiona pana sheria, umenielewa? Ukiona pana sheria, ustahili kuweka busara. Ukiona pana kanuni, usiweke busara.
Lakini nyinyi mara kadhaa mmenufaika na hiyo hiyo busara Uchebe.
Ngoja mwandishi, wasije akakupeleka pabaya. Ukisema Yanga imenufaika na hiyo hiyo busara, watakuuliza busara ipi ambayo imeinufaisha Yanga?
Hamjawahi kunufaika?
Hatujawahi.
Chebe tena mama.
Hatujawahi tu. Hatujawahi.
Leo mmewakana.
Tunawakana sio tunawakana. Tunasema kitu ambacho kipo.
Lakini mwenyekiti wa bodi ya ligi alisema na nyie pia mmekuwa mkinufaika na hiyo dede dede hapa na pale, lakini leo hamuitaki busara Uchebe.
Ngoja, unajua wanasema hivi siku zote ukiona umeshindwa kuongoza jamii au kufuata taratibu zilizowekwa, ni vyema ukapisha, ukakaa pembeni, uachie watu wengine.
Kwa nini?
Umenielewa?
Na wewe mwingine atakiwa huyo, si mtamkataa tena?
Sikiliza. Sasa ukiona nakataliwa maana hafai.
Anayefaa kuona anatakiwa aweje?
Ngoja kwanza. Anayefuata misingi iliyowekwa. Kuna taratibu, kuna kanuni, kuna sheria.
Mbona hao waliopo wanafuata kanuni Uchebe?
Maana mpira ngoja nikwambie, ngoja nikuulize. Leo hii tunapokuwa tunalalamikia makosa ya mwamuzi, tunakuwa tunazungumza kitu ambacho tunakiona kinatoka nje ya nini? Ya sheria, sio? Mpira uwanjani unachezwa na sheria 17. Zisipotimia, zisipofuatwa zile sheria 17, ndio watu narudi kwa mwamuzi. Mwamuzi, kwa nini umefumbia macho kwenye tukio hili? Kwa mfano mchezaji kachezewa rafu, inatakiwa red card. Na red card haijatoka. Nani anatakiwa alaumiwe katika mchezo? Mwamuzi. Ndio maana leo tunasema kwenye hili bodi ya ligi na TFF wanahusika.
Wanahusika kwenye nini? Si mbona umeshafanya maamuzi wana Uchebe?
Sikiliza na kuuliza, wewe unamjua aliyesababisha ile mechi isichezwe?
Si inasemekana mabausa wa Yanga ndo walizuia gari?
Wamechukuliwa hatua gani?
Hatujajua.
Wamechukuliwa hatua gani?
Hatujajua.
Hamjajua. Sasa kama hawajachukuliwa hatua, umenielewa? Haya, una imani gani na mchezo wa tarehe 15 kwamba utachezwa? Yakijirudia?
Kwa sababu wataimarisha ulinzi sasa mara mbili zaidi ya pale Uchebe.
Sikiliza, sikiliza. Sio dabi ya kwanza kuvunjika. Sio dabi ya kwanza. Kutenda kosa si kosa. Kurudia kosa? Kutenda kosa si kosa. Kurudia kosa ndio kosa. Umenielewa? Dabi ya kwanza bahati mbaya au makosa ya kibinadamu. Dabi ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya saba. Hamna kitu unachojifunza.
Wenyewe mnahitaji nini kifanyike Uchebe?
Itumike sheria.
Sheria ipi?
Sheria ambayo inaruhusu kwamba mtu yeyote anayesababisha mchezo kuvunjika au kuto kuchezwa, adhabu ichukuliwe.
Aha.
Umenielewa? Kama Yanga alihusika kufanya ule mchezo usichezwe, ahukumiwe. Kama Simba alihusika mchezo ule usichezwe, ahukumiwe. Kama ni bodi ya ligi ndio walihusika kuharibu ule mchezo, wahukumiwe kwa sheria.
Wahukumiwe kwa sheria ipi?
Mimi sitaki kusema sheria ipi, kwa sababu kabla mwanzo wa msimu huwa zinakuwepo kanuni ambazo zinajadiliwa na vilabu vyote na vinapitisha sheria, kanuni hizo ziweze kutumika msimu husika, sio? Sasa inapofika katikati ya msimu kanuni zinapinduliwa kwa sababu ya watu wachache, hiyo ni kosa. Ndio tunaharibu mfumo mzima sasa. Umenielewa? Kwa mfano leo nataka nikwambie, unajua ili timu yoyote iweze kuhamisha uwanja, kwamba nitatumia uwanja fulani katika mchezo fulani, unajua taarifa inatakiwa itolewe ndani ya siku ngapi?
Siku tatu kabla.
Nitakuwa nakatalia interview zako.
Basi tuendelee.
Siku ngapi?
Umenielewa?
Uchebe ananitisha hapa.
Siku 7. Angalau siku
Wiki.
Umenielewa? Siku 7. Leo tunazungumza Simba anacheza na KMC. KMC ametangaza uwanja wake Tabora. Leo hii jana nashangaa bodi ya ligi wanatangaza wamepokea taarifa ya KMC kutumia uwanja wa KMC hapa Dar es Salaam.
KMC ndo wameamua watumie hapa.
Sikiliza, ndio maana nimekuambia angalau siku ngapi?
Sema sasa 72.
Siku 7. Sikiliza. Ndio maana nimekuambia tena. Umenielewa? Kwenye kanuni wameorodhesha siku 7. Inavyokuwa inageukwa, maana kuna mtu anavunja nini? Umenielewa? Ingekuwa ni timu nyingine, nataka nikwambie kuna timu zinashushwa daraja, zinanyang'anywa point, zinapewa adhabu kwa makosa haya. Hatuwezi kuendesha ligi kwa mfumo huo. Lazima tukubaliane kuendesha mpira kwenye mfumo na taratibu ambao umewekwa kwenye kanuni, sheria na taratibu ambazo zipo.
Sawa Uchebe.
Umenielewa? Kwa hiyo tukubaliane game ya tarehe 8 ambao mchezo namba 184, huo mchezo walioupanga bodi ya ligi watacheza wao na Simba. Hatutacheza wana Yanga.
Tena mmekataa tena.
Tunakataa Yanga ileti timu tarehe 15.
Mnamuogopa Mpanzu?
Tutakuwepo Safari Lager.
Mnamuogopa Mpanzu?
Sikiliza, hatuwezi kumsemea kwamba tunamwogopa Mpanzu. Mpanzu mnayemsemea ni Kefa Kayombo.
Ah, wewe Kibisewala.
Umenielewa? Sikiliza, yule ni Kefa Kayombo.
Kibisawala. Kibisawala.
Sikiliza, nakwambia.
Mnaogopa chenga za Kibisawala Uchebe?
Sikiliza, tarehe 8 alikuwepo kwepo.
Una pressure.
Ngoja, tarehe 8 alikuwepo kwepo.
Hakuwepo.
Tarehe 8 alikuwepo kwepo.
Hakuwepo, alikuwa jukwani.
Alikuwa jukwani.
Hakuwepo.
Ngoja kwanza. Basi tarehe 15 pia atakuwa jukwani.
Sasa ila mnamuogopa Mpanzu, anasema mnataka kutangaza ubingwa kabla mjakutana na Mpanzu.
Sikiliza, sikiliza. Ngoja nikwambie, naomba nikwambie.
Elie Mpanzu.
Ngoja. Umesikia? Simba hii. Sisi tuna uwezo kusimamisha wachezaji watatu tu. Wachezaji watatu wao waweke wachezaji 11 wafanye hesabu, umenielewa?
Watatu. Leteni timu.
Na bado sisi tunashinda.
Leteni timu.
Ngoja, nimekwambia hivi, Simba tukakutane na sisi Yanga, tuna uwezo kupeleka, tunamweka Max Nzengeli, Stefan Aziz Ki na Didi Diarra. Na hiyo game tuna Didi Diarra.
Anaitwa nani? Didi. Ah, Uchebe.
Diarra.
Umjui kipaka anaitwa nani?
Diarra.
Didi Diarra.
Umenielewa?
Au Didier Drogba.
Diarra. Utajua wewe. Diarra.
Anaitwa Chiki Diarra.
Sikiliza. Kuna watu bado hawajui kutamka.
Wewe.
Umenielewa? Kile ni Kifaransa. Umenielewa vizuri? Yes, inatakiwa ukikosea tu umeharibu.
Sasa mlete timu.
Diarra, ngoja nimekwambia hivi, tunamweka Diarra golini, tunamweka Max Nzengeli, tunamweka na Stefan Aziz Ki. Hiyo game Simba tunaambia wekeni wachezaji 11. Fanyeni sabu na hiyo game tunashinda.
Leteni timu.
Tarehe 26 watuletee timu.
Tarehe 26, tarehe 15.
Wasikimbie. Tarehe 26 15 wacheze na bodi ya ligi.
Tarehe 10 kwanza 15 Uchebe.
Tarehe 26, sikiliza. Sikiliza, 15 sisi hatutaki.
Mnatangazaje ubingwa kabla mjakutana Mpanzu?
Ngoja. Tumempa ubingwa Simba, kwani ngoja. Bodi ya ligi TFF kamati ya waamuzi wanamwandalia Simba ubingwa, wanalazimisha. Tunampa chukua ubingwa.
Nyinyi mnashinda zenu.
Ngoja sikiliza. Sisi tunamaliza game tatu zilizobaki. Tunakuwa na alama 71, 79. 79 toa 18 wanazozitaka. Tatu wapewe Simba na magoli matatu. Umenielewa? Alafu tuje huku tunabaki na alama 61, tunabaki kwenye nafasi ya 4. Simba chukua ubingwa, Azam awe mshindi wa pili, watatu Singida Black Stars, mimi nakuwa nafasi ya 4. Nikipendelewa, nikitaka ndaenda kushiriki shirikisho. Umenielewa? Ubingwa wa FA nitaubeba, CRDB Federation. Nabeba, nitaenda shirikisho kama kawaida. Simba aende klabu bingwa na pointi zake. Umenielewa? Na ubingwa huu ambao wamepewa na nani? Na bodi ya ligi. Mimi siendi.
Uchezi.
Sichezi klabu bingwa, maana tayari si bodi ya ligi na TFF na kamati ya waamuzi wameona Simba awe bingwa. Umenielewa? Wameona Simba awe bingwa kwa msimu huu. Na ameshasema rais wa TFF kwamba katika kwenye madaraka yangu Yanga amebeba mara nyingi ubingwa. Maka anaumia Yanga kubeba mara nyingi ubingwa.
Amefurahi bwana.
Ngoja, anaumia.
Anafurahi.
Sikiliza, anaumia Yanga kuwa bingwa mara nyingi. Kwa hiyo sikiliza, anamaliza muda wake Simba hajawa bingwa.
Sina mara amefurahi mpaka akatangaza
Ngoja awe bingwa ili afurahi moyoni mwake.
kwa mchezo.
Hatuchezi.
Asante.
Yes, hatuchezi.
Simba!